Ni Bwana.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asanteni praise, mnaweza kwenda kukaa. Naona kuna ni vya praise. Basi kama kuna kiti kiko wazi mbele yako, naomba uweze kusogea ili tuweze kuziba viti ambavyo viko mbele. Nina matangazo machache wakati tunasogea mbele. Tangazo la kwanza, tulikuwa na semina Arusha ya siku 4. Imeweza kumalizika siku ya Jumamosi, na Jumapili tukawa na ibada ya kwanza pale Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake aliyoufanya katika jiji la Arusha. Na kuanzia tarehe 12 Jumatatu ijayo, itakuwa 12, 11, tarehe 12 mpaka tarehe 18 tutakuwa tuna semina ya siku 4 hapa hapa Dia Mama na mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando. Kwa hiyo endelea kuliombea, liweke mikononi mwa Mungu hiyo semina ambayo tunafungia nayo mwaka, na wewe isikupite. Kama kuna pending issues zozote kwako, kwenye familia yako, kwenye biashara, kwenye kazi, na umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu, basi muombe Mungu katika hiyo semina, Bwana akakutane na wewe. Lakini pia kama unahitaji kusupport kamati kwa namna yoyote, tuna gharama, tutakuwa tuna wageni wengi ambao watatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama unahitaji kusaidia kamati kwenye upande wa gharama ili wasiweze kuzidiwa sana, basi naomba sadaka yako utampa kaka Dennis, naomba usimame. Utaweza kumpatia kwa ajili ya hiyo semina ili tuweze kuifanikisha kwa ukubwa. Basi naomba ufunge macho yako niweze kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia. Na leo Baba, tunaomba mkono wako ukapate kwenda kuwa pamoja nasi, ukatuongoze, ukatupiganie. Roho wako Mtakatifu akajifunue kwetu kama mwalimu. Roho wako Mtakatifu akajifunue kwetu kama kiongozi na kama mkombozi kwenye kila ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Baba, kikapate kibali machoni pako. Katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Leo tutajifunza kidogo kwa ufupi kabla tujaingia kwenye maombi, na naomba Roho Mtakatifu aweze kunisaidia. Somo linaitwa Vita Mipakani. Vita Mipakani. Ni somo ambalo Roho Mtakatifu amenielekeza kwa muda mrefu kidogo, lakini kila nilipojaribu kutaka tuweze kushare pamoja, Roho Mtakatifu akawa ananipa title nyingine. Lakini wiki iliyopita tukiwa kwenye maombi, basi Roho Mtakatifu akanipa iko kibali cha kusema ili somo liweze kuachiliwa katika majira haya. Na ni kwa sababu tunaenda katika mwisho wa mwaka, tunahitaji vitu vyovyote ambavyo vimekuwa ni vigumu kuachia kwenye maisha yetu, tusivuke mwaka na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna aina ya nguvu za giza ambazo zimeng'ang'ania kwenye maisha yetu. Kuna aina ya vitu ambavyo tumejaribu kutoka lakini tumeshindwa kutoka katika hivyo vitu. Na hivyo vitu vinaishi pamoja na sisi ndani ya majumba zetu, ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia yetu, na kila tukijaribu kuvitoa hivyo vitu havitaki kutoka. Wengine inawezekana ni katika biashara, kuna kitu kiko katika biashara yako, na kadri ambavyo unajitahidi kuomba ili upate mpenyo kwenye hiyo biashara, ndo vitu vinazidi kuwa vigumu. Na mwingine inawezekana ni ofisini, unajaribu kwa hali na mali kazi yako iwe na faida kwako, uweze kuona breakthrough kwenye hiyo kazi, lakini kila unapojitahidi mambo ndo yanazidi kuwa magumu. Na nguvu za giza zingine zinawezekana zinacheza na wewe katika eneo lako la mipaka yako. Inawezekana zingine ziko ndani ya fensi yako. Wachawi wamegeuza ama nguvu za giza zimegeuza pale nyumbani kuwa kama sehemu yao ya wao kukutana na kufanya uharibifu wanavyotaka. Unapambana kanisani, lakini kumbe nguvu za giza ziko nyumbani. Unapambana kazini, kumbe nguvu za giza unaishi nazo ndani. Nguvu za giza, wachawi wanakuwa na uwezo wa kuingia na kutoka wanavyotaka. Sasa inabidi kama watoto wa Mungu tufike muda tuseme chochote ambacho kiko katika mipaka yangu, aidha mimi niondoke ama chenyewe kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inawezekana kwa sababu Mungu tunayemtumikia ana nguvu kuliko hizo nguvu ambazo zinatuzuia. Kinachohitajika ni maarifa na namna ambavyo utaweza kusimama na kuomba ili chochote ambacho kipo katika mipaka yako kiweze kukuachia. Ninapozungumzia mipaka, mwingine inawezekana watoto ni mpaka kwake, mwingine kazi ni mpaka kwake, mwingine upenyo ni mpaka kwake. Lakini unapoona kuna shida sehemu, maanake kuna kitu hakiko sawa katika hiyo sehemu. Na leo mwishoni tutakachokifanya, hatutazifukuza, ila Mungu ataenda kuzishughulika nazo hapo hapo zilipo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupitisha na mimi kwenye mistari michache. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka mlango wa 5 mstari wa kwanza na pili nitasoma. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao akasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipotokewa na Mungu akiwa katika nyumba ya Yethro, akamwambia, rudi mpaka Misri ukaokoe watu wangu. Musa akaanza kumwambia Mungu itakuwaje? Akampa hekima, akaenda akakutana na Haruni, wakaita wazee wa Israeli, wakaamini neno ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kwa hiyo jamii ama watu waliotakiwa kutolewa wakakubaliana na Musa kwamba Musa, tumeamini kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na Musa, hatua iliyofuata ilikuwa aende kuonana na Farao, kiongozi wa kimwili na kiroho katika nchi ya Misri, ili aweze kuwaruhusu hawa watoto wa Mungu waweze kutoka katika nchi ya Misri. Na Musa Aliamini inawezekana ikawa rahisi sana kwa Farao kuwaachia. Kwa hiyo akaenda kwa Farao akijua Mungu aliyempigania, Mungu ambaye amemsoma, Mungu mwenye nguvu, kwamba Farao na yeye anamjua. Kwa hiyo Farao akisikia ni Mungu amesema, basi Farao atakuwa ni rahisi sana kuachia Israeli watoke. Na Musa alienda na maneno machache sana. Akamwambia tuna ujumbe, lakini ujumbe sio wa kwetu, ni ujumbe wa Mungu. Na ujumbe unasema wape watu wake Mungu ruhusa waweze kwenda kumfanyia sikukuu jangwani. Naye Farao akawapa jibu rahisi sana. Akamwambia Mungu wenu ni nani? Nyinyi mna Mungu? Mngekuwa mna Mungu si angekuwa amewaokoa kwenye utumwa ambao ninao. Mungu wako ni nani? Huyo Mungu ni nani? Mimi simjui Mungu wenu. Ujue ni ngumu sana ukiwa unamhubiria tajiri ambaye anakupa lift kila siku. Umepanda kwenye V8 lake linawaka AC, afu unaambia Mungu atakusaidia kwenye utajiri wako. Akikuangalia umechoka. Akikuangalia hata saluni hujaenda kunyoa ndevu. Akiangalia kiatu chako kina vumbi. Kuna ile confidence unashindwa kumwambia. Farao anawatawala, Farao anawapa chakula, Farao anawapa malazi, Farao anawapa kila kitu. Leo hii kirahisi rahisi Musa anamwambia wape watu wa Mungu ruhusa. Anajiuliza, Mungu yupi? Ni nani huyo Mungu? Mungu anayesababisha nyinyi kuwa maskini? Mungu anayesababisha nyinyi kulala njaa? Simjui huyo Mungu. Kwa hiyo hoja uliokuja nayo Musa ni hoja nyepesi mbele ya Farao. Nakwambia hakuna injili ngumu kumhubiria mtu aliyekuzidi kila kitu. Ni kama hakuna injili ngumu kumhubiria mtu ambaye amekengeuka na imani potofu. Kwa sababu anajua maandiko yote ambayo wewe unayajua na mengine huyajui, yeye anayajua. Unamwambia kuokoka, anasema maana ya kuokoka. Anaanza kukupa lecture mpaka anasema nikae kimya. Musa akaingia kwa Farao na Haruni wakiwa na confidence Mungu amewatuma kwamba leo lazima Farao atawaachia. Na wakaingia wakijua kabisa mambo yatakuwa sawa. Lakini the moment wamemention swala la kwenda kumfanyia Mungu ibada, na ni Mungu amesema, na Israeli wanawaamini Musa na Haruni, na waliamini kwa muda wote Musa ameongea na Mungu, basi mambo yatakuwa mepesi kwa neno walilolipokea. Kuna wimbo mmoja unasema, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Nilipokuwa naokoka miaka hiyo, hii nyimbo ilikuwa inafariji sana siku ya kwanza ukiokoka. Ukianza kuwaza tabia ulizokuwa nazo kwamba ndo zimekwisha. Ukianza kuwaza aina ya maisha, kuna raha fulani ukiokoka siku ya kwanza unaisikia ndani. Ukaje, yani unatamani usitoke kwenye yale mazingira, uwepo kwenye yale mazingira tu ya Mungu. Alafu ukajua maisha yatakuwa hivyo siku. Israel waliposikia Musa amerudi baada ya miaka 40, alafu anawaambia Mungu alinitokea katika kijiti kikawaka moto, akasema nenda Misri kawaokoe watoto wangu. Israel wakafurahia. Biblia inasema ukisoma katika mlango wa 4 mstari wa mwisho, wakasujudu. Ngoja nikuonyeshe mlango wa 4 Mwisho kabisa mstari 31. Watu wakaamini, na waliposikia kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Walifurahi kwa sababu walijua sasa mwisho wa kuteswa miaka 400 tunaenda kuwa huru sasa. Na kwa sababu tunamjua Mungu ambaye ametembea na Ibrahim, ametembea na Isaka, ametembea na Yakobo, tunaamini Mungu huyu huyu ndio amesema na Musa. Na mpaka wana wa Israeli wanakubali neno la Musa, kuna kitu Musa alikuwa nacho, kuna utisho Musa alikuwa nao. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa zaidi ya 600,000. Kwa nini wote wamsikilize Musa na Haruni? Maanake kuna kitu Musa alirudi nacho kikawakonvinsi kwamba huu ni mwanzo wetu wa sisi kutoka. Ulipokoka uliambiwa, the moment umeokoka madeni yako yatafutika. The moment umeokoka nguvu za giza zitakutesa. The moment umeokoka wachawi hawatakukaba tena usiku. Ukasema huyu ndio Yesu ninayemtaka. The moment umeokoka majinamizi ndio akaongezeka mara tatu zaidi. Hali ya kuokoka kwako ikawa mbaya kuliko kabla hujaokoka. Kwa sababu Farao anasema ninamwachiaje mtu niliyekaa naye miaka 400? Sawa, amemtaja Mungu wake, lakini ameingia katika ardhi ya Misri. Hii ni ardhi yangu. Umeokoka, unarudi nyumbani, anasema hapana, hili ni hema yangu. Lazima, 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 lazima utii ninachokisema. Ingawa una Mungu Musa, Mungu wa kweli, lakini upo katika nchi ya Misri. Kuna maagano katika hii nchi. Kuna watu wakiwa nje ya nyumba zao wako sawa, wakirudi ndani ya nyumba zao vita vinaibuka. Kuna watu wakiwa nje ya ofisi zao wana amani, lakini the moment wameingia asubuhi saa 3 ofisini kwao, amani inakatika. Kuna watu wakiwa nje hawako na mume wake ama mke wake na watu wengine, anafurahiwa na anasikia raha, lakini anapokutana na mume wake ama mke wake, ile amani inaondoka. Wangapi wana experience hiko kitu? Sio tu kwenye ndoa, kwenye kila kitu jamani. Ni kwa sababu yes, ni Mungu anakupigania, lakini katika hilo eneo uliloingia kuna Farao anayemiliki katika hilo eneo. Anauliza, huyo Mungu ana nguvu kiasi gani? Mbona sijamuona akinifanyia chochote katika himaya yangu? Kuna nguvu za giza zinasema hatuwezi kutoka hapa kwa sababu this is our territory. Musa, njoo na upako wako. Musa, njoo na maneno ya Mungu wako, njoo na miujiza yako, lakini hapa hatuondoki. Hii ni nyumba yetu. Kuna watu wanatembea lakini ni nyumba ya region. Unamjua region? Yule alikuwa na mapepo zaidi ya 600, zaidi ya 6,000. Ni mtu mmoja lakini ndani yake ana jeshi la region. Kuna watu tunatembea lakini Farao yuko juu yetu. Anasema siwezi kuachia uondoke kirahisi rahisi. Sasa ni hatari sana. Ni hatari sana ukaanzisha vita usiokuwa na strategy ya kupigana na hivyo vita. Narudia tena. Ni hatari sana ukaanzisha vita ya kiroho haujapewa muongozo wa kupigana hiyo vita ya kiroho. Biblia yangu inaniambia ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 9 katika mlango huo wa 5, baada ya Musa kutoka kwa Farao, Farao akawaita wasimamizi. Baada tu ya kutoka, akawaambia hawa watu ni wavivu sana. Angalia, Musa ametoka hana mipango ya kuwatoa wana wa Misri baada ya neno. Ulimwengu wa roho unajua mikakati. Ikasema ametoka kusali, ameenda kulala, sisi tutaanza kupanga juu yake nini tuweze kufanya. Biblia yangu inaniambia Farao, tusome mstari wa 7, akasema Msiwape tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Baada ya Musa kutoka, baada ya watu kusikia neno la Mungu na kuwa na amani mioyoni mwao, maisha ya Waisraeli yakabadilika kuwa mabaya kuliko hapo mwanzoni. Hapo mwanzoni hawakuwa na neno la Mungu. Hapo mwanzoni hawakuwa na ahadi ya Mungu, waliishi vizuri. Lakini the moment wamelipokea neno la Mungu katika mioyo yao, maisha yao yakawa mabaya zaidi. Biblia inasema adhabu ikaongezeka kwao, wakafanya kazi zaidi. Zamani walikuwa wanatengeneza miji ya Pithori na Mese, iko miwili. Katika hiyo miji walikuwa wanatengeneza ya kifalme katika nchi ya Misri, walikuwa wanatakiwa watengeneze matofali ya kujenga hiyo miji. Na katika hiyo matofali kulikuwa kuna aina fulani ya majani special ambayo walikuwa hawayatafuti hayo majani. Majani yanaletwa na Farao, na yale majani yalikuwa yanatumika kama gundi. Ukiwa ukichanganya udongo na yaweka yale majani, kwa hiyo ule tofali linashikana kabla ya kwenda kulichoma. Kwa hiyo kama hauleti hayo majani, maana yake udongo hautaweza kushikana. Kwa hiyo ukienda kuchoma tofali litamomonyoka, halitaweza kujenga. Farao akawaambia, wapeni kazi zaidi, alafu msiwape majani, wakatafute majani wenyewe. Kama ulikuwa una biashara inayotoa shilingi 1000, sasa hivi yameongezeka majukumu ambayo 1000 inaishia kwenye nauli tu. Haikutoshi kununua hata kikombe cha chai baada tu ya kuokoka. Farao akaweka mipango ili waweze kulichukia neno ambalo Musa amekuja nalo. Alafu Farao katika sistimu yake kulikuwa kuna wasimamizi, alafu kulikuwa kuna manyapara. Manyapara ni Waisraeli waliopewa nafasi. Kwa hiyo akawaambia manyapara, akawaambieni watu wenu kwamba watafanya kazi mara mbili, watatafuta majani wenyewe, kwa sababu inaonekana ni wavivu sana hawa watu. Wanakaa wakiwaza kwenda kumwabudu Mungu wao bila kufanya kazi. Angalia, kazi ziliongezeka, lakini katika ongezeko lao la kazi ni kuwasababisha wamsahau Mungu wao. Shetani anaweza akafungua mlango wa biashara yako ukapata sana biashara, ukafanya sana kazi, lakini katika huo mlango kuna mtego nyuma yake. Usipate muda wa kumwabudu Mungu wako. Uendelee kumwaza Farao aliyekuongezea kazi nyingi. Unaweza ukasema tatizo mimi kwangu ni ndoa. Ibilisi wakajua ndoa mnataka kitu gani? Watoto. Akakupa watoto wengi mpaka muda wa kuomba, muda wa kumtafakari Mungu ukapotea. Anaweza akajua wewe unapenda kazi. Shetani anaweza akafungua mlango wa kazi kwako, ukapata kazi, lakini hiyo kazi ikawa ni tanzi kwako. Uchoke, usimkumbuke Mungu kwenda kusali. Farao akaongeza kazi maradufu kwao. Alafu na kitu akakifanya, akaficha majani, akayaondoa majani, akawaambia wakatafute wenyewe majani. Biblia inasema Israeli walizunguka mji wote, nchi yote ya Misri kutafuta majani, hawakupata, wakaanza kuokota takataka. Kwa sababu kila wakijenga matofali, matofali yanaharibika. Na hesabu waliopangiwa walitakiwa kuirudisha ile ile. Kama ni matofali 500, wanatakiwa walete matofali 500, wasipunguze hata moja, na majani wamenyimwa. Ndio maana ninasema sio kila mlango unaofunguka ni mlango wa Mungu. Sio kila mwanaume anayekuja ni mume wako. Sio kila mwanamke anayekuja ni mke wako. Mlango unaweza ukafunguka, lakini nyuma ya huo mlango ni adhabu kwako. If you are not careful, shetani anaweza kawa anacheza na mind yako, usitoke katika mipaka ambayo Mungu anataka utoke. Farao alijua wakichoka hawa watu Hawataweza kukaa na Musa wakaongea tena habari ya kutoka. Njia pekee tuwaongezee kazi, tuweke standard ya kwamba lazima utimize goals ambazo tumekupangia. Unaamka kuanzia asubuhi, unaingia ofisini kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ile unataka kusema Mungu asante kwa sababu umenilinda. Ile umekaa tu kitandani, Mungu asante. Kuna mtu mmoja nilikuwa namfanyia counseling, anasema sio, wamepiga system yangu vibaya sana. Nikamwambia system gani? Nikajua ni system mbaya. Hawaniruhusu niombe hata dakika 3. Alafu ni mtu mzima. Nikamwambia baba, kweli uozi dakika 3? Akasema kaka, ile nasema nafunga macho baba, asante, sipo, napotea kabisa. Anasema wameniruhusu nifanye vitu vyote, lakini nikianza kuomba dakika 3 siwezi kuomba dakika 3. Yuko serious. Nikamletea Lewis aweze kudili naye. Nikamwambia mkaka, hebu ishughulikia hii ngoma kwanza. Hii system ni system ya aina gani? Maana yake nini? Maana yake Farao yuko tayari ufanye kazi zote, lakini usilikumbuke neno la Musa. Yuko tayari kukupa promotion, lakini usipate muda wa kukaa na Mungu, kwa sababu uko katika territory yake. Kuna mipaka yake huwezi kutoka. Na ukitaka kutoka, anakuletea picha ya watoto wako mwakani wanatakiwa kulipa ada. Anakuletea picha kwamba ulipokaa pango la nyumba limeongezeka. Ukitaka kutoka anakuambia mama anaumwa. Ukitaka kutoka anakuambia mdogo wako amelazwa India. Hauwezi ukatoka katika hiyo territory. Ukisoma mlango mstari wa 11 mpaka 14, hali zao zikawa mbaya sana. Anasema mstari wa 11, enendeni wenyewe jipatieni majani hapo mtakapoyaona, kwa maana kazi yenu haitapunguzwa hata kidogo. Mstari wa 14 anasema na wanyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wao wa Farao wamewekwa juu yao, wakapigwa wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Angalia, watu waliopokea neno la Musa ambao kabla ya hapo walikuwa wanafanya kazi zao kwa raha na furaha. The moment wamelipokea neno sahihi la Mungu wa kuambia mnakwenda kuwa huru, ndio mateso yanaongezeka. Wangapi wana experience baada ya kuokoka ndio vitu vyao vimekwama? Kuwa huru. Nyosha tu mkono. Amen. Na wangapi baada ya kuokoka vitu vyao vimekwenda kwa spidi? Sasa sisi wengine hatunyoshi, tuko wapi? Ama hatujui vimesogea ama vijasogea. Wangapi baada ya kumfuata Kristo ndipo walipoteza mali zao? Yes, it's true. Kuna mwingine hapa. Ni kwa sababu gani? Wakati umepokea neno la Mungu, Farao akainuka kinyume na neno la Mungu. Kuna nguvu za giza likaanza kupingana na neno ambalo Mungu ameliachia kwako. Sio kwamba umefanya makosa, ila Farao ameibuka ili uweze kuacha habari ya kumsikia Mungu. Sasa uzuri uko leo hapa, tutaona namna ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nipe tu masikio yako unisikilize. Hii haikuanzia hata kwenye kizazi chetu. Biblia inaniambia ukisoma mstari wa 20, baada ya kutokea hivyo, wale manyapara baada ya kupigwa walikuwa wanarudi nyumbani, wakamwona Musa amesimama na Haruni. Angalia maneno waliowaambia, mstari wa 20. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Kumbuka wametoka kwa Farao, wamepigwa, wamefanyiwa vitu vibaya, na wamefanyiwa hivyo kwa sababu ya Musa aliwaambia tutatoka. Wakaenda kumwambia bosi wao. Unakuja kanisani, mchungaji alikuambia hakuna nguvu ya giza itakayokutesa tena. Umelala usiku, Ndio jini mahaba lilikuja. Alikwambia hakuna mwenye nyumba anayekudai hata kudai wiki hii tena. Ile amesema umefika tu mlangoni, mwenye nyumba akakugongea na kukufungia kufuli. Unadhani ukija kanisani mchungaji alikwambia ile neno jana utamuonaje? Yule nabii alikwambia unaenda kuwa mtu mkubwa, umekaa miaka 3 hauoni huo ukubwa unatokea. Zile baraka unasema mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mijini, mtabarikiwa popote kazini, umekaa miaka 7 hujapandishwa cheo. Unamwambia Mungu, ni Mungu aina gani ulitoa hili neno? Biblia inasema hawa manyapara waliporudi wakakutana na Musa na Haruni njiani wamesimama. Wametoka kupigwa viboko. Alafu anakutana na Musa, sio kwamba Musa analia na wao. Musa amesimama njiani na Haruni wanapiga story. Na hawa ndio walienda kuwachochea. Angalia maneno aliyowaambia. Wakawaambia, mstari wa 21, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Hakuna maombi magumu kama mtu anaomba ya namna hii. Na Bwana tuamulie, wewe ndio umesababisha mimi niwe maskini. Wewe na ulokole wako ulioleta katika hii nyumba ndio umesababisha tufukuzwe. Wewe na ulokole wako. Hakuna kitu kigumu wapendwa tunapitia kama kipindi hiki alichopitia Musa. Ulimpa mtu neno la ahadi alilo Mungu alilokuambia na amekaa haoni. Ulimwambia baada ya miaka 3, baada ya miaka 2 utapata mtoto, na haoni mtoto. Kabla hajasikia neno lako, hakuwahi kusikia neno na alipata mtoto. Umemwambia wewe kwenye kinywa chako na unamwaminisha ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hapo hakuna kinachotokea. Ulimwaminisha ukiokoka utapata kazi. Ameokoka, hata CV yake haipokelewi kwenye ofisi yoyote. Wanamwambia zimejaa, zitakuwa nyingi, naomba urudi nayo. Zamani kabla hajaokoka at least alikuwa anapokea. Anaambia na rafiki yake, bwana kuna sehemu hii, tuma CV yako kwenye email tutaipeleka. Sasa hivi hata wale marafiki hawapokei na simu yake. Na ulimwambia kwa Yesu ni tambarare. Kwa Yesu hakuna milima. My friend, kwa Yesu kuna milima tena yenye mabonde, yenye miba, kuna milima mingi. Ila kikubwa tu kwenye hiyo milima tunavuka. Lakini namna gani tutavuka? Nisikilize siku ya leo. Kuna aina ya vita lazima tupambane na Farao ndani ya Misri aweze kutuachia. Kuna nguvu za giza haziogopi kuokoka kwako. Kuna nguvu za giza haziogopi kumtaja Mungu wako. Kuna nguvu za giza haziogopi jina la Yesu. Ila nguvu za giza zinaogopa mtu anayelijua jina la Yesu kwenye mipaka iliyopo namna kulitumia. Kuna watu mkirudi kwenu mlipozaliwa ndipo vita vinaibuka. Haviibuki ukiwa huko Dar es Salaam. Kuna watu katika hiyo ofisi ukiingia tu ndipo vita vinapoibuka. Kwa sababu ulilisikia neno la Mungu ukiwa Midian kwa Jethro, lakini sio kwa Farao Misri. Ardhi inatakiwa isikie iweze kukutii. Otherwise utoki mpendwa, utoki. Utoki. Utakuwa na neno la Mungu lakini hutoki. Kwa sababu bado uko chini ya mamlaka ya Farao. Nini kilitokea? Tuendelee mbele kidogo. Kwa hiyo Musa akarudi mbele za Mungu akamlilia sana. Mungu akamwambia, mimi ni Yehova, nilifanya agano na Abraham na Isaka na Yakobo kwamba nitawatoa watoto wangu. Mimi nipo pamoja na wewe Musa, kawaambie wana wa Israeli. Hakuna kitu kigumu. Ulimwambia mtu jana utapata kazi, baada ya miaka miwili anarudi tena, afu unamwambia tena utapata kazi. Kukuamini ni ngumu. Musa akaongea na Mungu tena. Mungu akamwambia rudi kaongee na wana wa Israeli. Angalia wana wa Israeli walichomjibu. Fungua na mimi mlango unaofuata wa 6 mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, Musa akamwambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Wakamwambia Musa, kuanzia umelitaja lile neno, hatutaki hata kumsikia Mungu wako. Huyo Mungu uliyesema anaokoa, huyo Mungu uliyesema anatutoa katika mikono ya Mfilisti, ya Farao, ya Misri huyu, mbona hajafanya kwetu? I'm telling you, hakuna maombi magumu unaweza usiombe kabisa ama ukaomba kama una neno la ahadi la Mungu afu alitimie kwenye maisha yako. Hakuna kipindi moyo unauma uliambiwa, na kila ukienda kwenye kanisa au kwenye maombi, mchungaji anakuambia wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni tajiri sana, lakini ukiangalia hata 500 ya kutoka hapo kurudi nyumbani huna. Kuna dada mmoja alikuwa tunamfanya kazi anasema, ongea yote usiongee masuala ya mimi kuolewa. Nikamwambia kwa nini? Akasema kila mtu ananiambia nitaolewa, nitaolewa. Huu ni mwaka wa 6, nitaolewa, nitaolewa. Huyo mwanaume yuko wapi? Kwa hiyo tuongee mambo mengine yote, lakini swala la mimi kuniambia nitaolewa, achana nalo. Moyo umekataa. Na moyo ukikataa, aidha neno liwe zuri la Mungu ama la marafiki, haliwezi kupata nafasi ndani ya mtu. Nawaambieni nyinyi nyote mnanisikiza kwa sababu mmefungua mioyo. Mkifunga mioyo, hata nivinue kilema, hakuna nitakachokipata kwenu. Musa anarudi kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wameinamisha mioyo yao, hawataki kulisikia tena neno lake. Unaweza ukaimagine kazi ya Musa ilivyokuwa ngumu katika nchi ya Misri. Watu wakikukataa, hata ufanye kitu gani, hakuna kitakachokwenda. Ila watu wakikubali, hata kama utafanya makosa 100, watu watakubeba. Katika haya maisha, omba sana Mungu akupe watu watakao kubeba, watakao kukubali jinsi ulivyo. Ukiwa na watu watano wana ambao wamefungua moyo kwako, ni zaidi kuliko kuwa na watu 100 wasiofungua moyo kwako. Aliyeweza kumsikiliza Musa ni Haruni peke yake katika Israeli yote. Ni maombi yangu Mungu akakuinulia Haruni ambaye atakuwa nawe katika hali yoyote. Aidha familia imekukataa, aidha kazini wamekukataa, aidha biashara imekukataa, aidha afya imekukataa, lakini Haruni asiondoke kwenye maisha yako. Na Mungu alijua bila kumpa Haruni, Musa atarudi Midian haraka sana. Tusogee kidogo, nini Mungu alifanya? Mungu alipoona Farao ameshakataa, wanawe anaotaka kuwakomboa wamekataa, Musa yuko njia panda, yuko tayari kutumika na Mungu, lakini anamwambia Mungu, mbona vitu havitokei? Israeli wamesema tumhitaji tena huyo Mungu, ni bora tuwe watumwa vile vile, tupewe majani, tufanye kazi, tuweze kurudi kwenye familia zetu, lakini hatumhitaji Mungu ambaye ni wa maneno bila vitendo. Kuna situation ukifika, sio wewe tena kumwambia Mungu wala kulia, kwa sababu umeomba umechoka. Kuna situation umechoka, umefika, huwezi hata kuamka usiku kaomba kwa dakika 3, kwa sababu ukiangalia unamwambia Mungu, why, why me, why me? Kwa nini umeruhusu kwangu wengine hujaruhusu kwao? Hiyo situation hujaanza wewe. Kuna muda Israel walifika, walitamani kukaa kwa Farao kuliko kulisikia neno la Musa. Kuna muda unafika hutamani kusikia kanisa, ni bora usikize mziki. Kuna muda unafika hutamani kulisikia neno la Mungu, ni bora ukakae baa na kunywa. Kwa sababu kadiri unavyolisikia neno la Mungu na kupita kwako, ndipo matatizo yanaongezeka kwako. Unaangalia unasema, wakati nakwenda kwa waganga hali haikuwa hivi, Hali yangu ilikuwa mzuri zaidi. Lakini the moment nilipoambiwa Mungu ni mkuu kuliko waganga, maisha yangu yalibadilika, yakaanza kuwa mabaya. Mungu akajua, akasema nisipoingilia kati hawa watu hawatoki Misri. Ingawa wana neno la ahadi ya baba yao Abraham, lakini hawatatoka Misri. Ingawa wana neno la ahadi la kuambiwa wataongezeka katika biashara yao, lakini nisipoingilia mimi kati hawatoki kwenye hiyo biashara. Nini Mungu alifanya? Soma na mimi mstari mlango wa 7 mstari wa 4. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 4. Mungu akamwambia pale juu Musa, nimekufanya Mungu na Farao, nimefanya Mungu kwa Farao na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii kwako. Mstari wa 4 anamwambia, lakini Farao hata wasikiza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizo kuu. Mungu anamwambia Musa, sijabadilisha plani yangu ya kuwatoa wana wa Israeli. Sijabadilisha neno langu nililomwambia Abraham baada ya miaka 400. Sijabadilisha neno langu la kuambia nitawabariki katika kazi zao. Sijabadilisha neno langu la kuambia nitawapa uzao. Sijabadilisha neno langu kwamba nitawaongeza katika biashara zao. Sijabadilisha neno langu kwamba nitawaimarisha katika kazi zao, nitawaimarisha katika afya yao. Nenda kawaambie wana wa Israeli, sijabadilisha. Mungu Godfrey, waambie watu wa Dodoma, sijabadilisha neno katika ahadi nilizowaambia miaka yote. Ila kuna kitu ili waweze kufanikiwa na kuondoa, mimi Mungu nitadili nacho, sio wao tena. Kuna muda umefika, umeomba na umeomba, Mungu anasema ulichokiomba chatosha. Ila Mungu akamwambia Musa, nitaleta hukumu zilizo kuu katika nyumba ya Farao. Nisipoingilia kati mimi Mungu na kupigana na Farao, Farao hawezi kukuachia, kwa sababu Farao ana uhalali wa miaka 400 katika maisha yako. Mungu anamwambia Musa, kuna situation ambazo nisipoingilia kati na kuibua vita kati ya mimi na Farao, Farao moyo wake hauwezi kuachia watoto wa Mungu. Anawaambia, waambie kwamba bado watatoka Misri, lakini lazima nifanye kitu kwa Farao. Musa, ulikwenda na neno, sasa hivi neno lako liache, acha mimi Mungu niingilie kati. Ananiambia Godfrey, waambie utasema, lakini kuna muda nitaingia kati mimi Mungu kuanza kupambana na Farao kwenye maisha yao. Kwa sababu bila kupambana nao Farao huwezi kumtoa kwa maneno. Farao anataka ishara na miujiza iweze kutokea ili aweze kuachia watoto wangu. Ni muda umefika tumwambie Mungu, ibua hukumu zako katika nyumba zetu ili kila Farao aliyetushikilia aweze kuachia. Ni muda umefika unamwambia Mungu, inua hukumu zako katika tumbo langu ili Farao mwenye uhalali na tumbo langu aweze kuniachia. Ni muda umefika unamwambia Mungu, inua hukumu zako katika kazi yangu. Kama kuna Farao yoyote amekaa anayenizuia nisionekane na kupandishwa cheo, hukumu iliyo kuu iwe juu yake. Sio vita tena ya wewe na Farao, sio maneno tena ya Musa na Farao, ila Mungu anapigana na Farao yeye mwenyewe. Mungu akamwambia Musa, watoto wangu, tena anaanza anasema anawaita majeshi yangu. Ay. Anasema hivi, lakini Farao hata wasikiza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri. Hey. Aya tarabrasek. Anasema mkono wangu utakuwa juu ya Misri. Mkono wangu utakuwa juu ya kazi yako. Mkono wangu utakuwa juu ya afya yako. Mkono wangu utakuwa juu ya biashara zako. Mkono wangu utakuwa juu ya nyumba yako. Mkono wangu utakuwa juu ya kiwanja changu. Popote ambapo unajua kuna Farao anazuia, Mungu anasema mkono wangu utakuwa juu yake. Alafu angalia, watumwa wanyonge, Mungu anawaona kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hawaoni wanyonge, anawaambia na kuyatoa majeshi yangu. Mungu haoni kama watumwa, Mungu anaona ni jeshi mbele zake.
Wakikuona wanasema umechoka, wakikuona wanasema ni fukara, lakini mbele za Mungu hakuoni fukara, anakuona ni tajiri. Haijalishi jana umelala na madeni, haijalishi kwenu juzi wamelala wakiwa na njaa, lakini Mungu akiwaangalia anawaona ni watu wakubwa, analiona ni jeshi kubwa mbele zake, ingawa kwenye macho ya damu na nyama unaonekana ni mdhaifu. Mungu anaendelea anamwambia Musa, waambie watoto wangu nitawatoa. Lakini kabla sijawatoa kuna kitu lazima nifanye kwa Farao. Na nisipofanya kwa Farao, nisipoibua vita kwa Farao, Farao hawezi kuachia, ingawa mna neno langu la ahadi. Ni kweli uliokoka, ni kweli unamtumikia Mungu, lakini kuna hukumu haijafanyika, kuna baadhi ya nguvu za giza hazitaki kukuachia. Leo tunaibua vita ya Mungu na kiti cha Farao. Tuone nani ambaye atakuachia usitoke katika hiyo nchi ya Misri. Kuna nchi ya maziwa na asali Mungu anakusubiria uende, lakini Farao anakuzuia. Kuna watoto mapacha unatakiwa upate, lakini Farao anazuia hilo tumbo. Mungu anasema ngoja, ngoja, umeomba imetosha, mkono wangu utakuwa juu yake. Nilisema Mungu wanipige kwenye uchumi mpaka natembea na ndala zimetoboka toboka na pini, lakini sitaacha kuliamini neno lako. Nilisema Mungu wachukue kila kitu kwa sababu nikorofishane na wewe, wachukue vyote, lakini Mungu sitaacha kuliamini neno lako. Kama unataka wachukue hata watoto, lakini Mungu sitaacha kuliamini neno lako kwamba kesho utanijia na kunipa zaidi. Sijavutiwa kwako kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, nimevutiwa kwako kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa Wakristo, Mungu wa Israeli, unaijibu kwa moto, unaifanya kwa wakati wako. Wachukue leo sawa, lakini wameniachia na Mungu wangu, kesho atanipa zaidi. Nimeachwa leo sawa, kesho ataniletea wengine zaidi. Kwa sababu Mungu neno lake ni la kweli na thabiti kwenye maisha yetu. Mungu akamwambia Musa, usipambane tena na Farao, acha mimi Mungu niingilie kati. Mungu akaachia mapigo 10 kwa Farao. Akaachia pigo la kwanza, maji yote yakawa damu, samaki wakafa, Farao akakaza. Akaachia vyura, Farao akakaza. Akaachia maizi. Ni inzi, wengi wanaitwaje? Wengi? Kwa Kiingereza? Basi tuishie hapa hapa jamani. Mungu akaachia inzi katika nchi yote, bado Farao akakaza. Mungu akaachia mvua ya mawe ikaua, Farao akakaza. Hey. Mungu akapiga mifugo yote, bado Farao akakaza. Ila kuna kitu kimoja Mungu alikifanya wakati Farao anapata haya yote. Fungua na mimi mlango wa 8 mstari wa 22 mpaka 24. Kutoka 8:22 mpaka 24. Anasema hivi: nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ila hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Mungu anamwambia Musa, nitakachokifanya ni hichi. Wote wako Misri, wote wako kwa Farao, lakini kuna kitu nakwenda kukifanya katika mipaka ya wana wa Israeli, katika mipaka ya watoto wangu, hakuna chochote kitakachokufa. Nitaipiga nchi, lakini wao hawatapigwa. Nitaleta Tauni, lakini tauni haitawapiga. Watakufa ng'ombe wote wa Israeli, lakini wale ng'ombe waliobahatika kukaa Gosheni hawatapigwa. Nitaleta mvua ya mawe itawatandika watu wote, lakini waliokaa katika mipaka ya Gosheni hawatapigwa. Nitaua kila kitu, lakini chochote, Biblia inasema hakufa hata paka, hata mbwa, hata sungura wa Mwisraeli alikuwepo Gosheni. Manake Mungu anaibua vita katikati ya Misri, lakini Mungu anahakikisha mtoto wake hapati madhara ya hiyo vita. Mungu anaibua vita katika mwili wako, lakini anahakikisha hakuna chochote kitakachokudhuru. Mungu anaibua kwenu vita ya miungu ambayo inakuzuia, lakini anahakikisha wewe hauathiriki na hiyo miungu. Kwa sababu Mungu anajua nisipotengeneza hukumu ambazo zimekushikilia, hauwezi kutoka kwenye hiko kifungo. The same nguvu za giza zinatumia. Unashangaa unalima shamba, shamba lako pekee ndio linakauka, alafu shamba la mwenzako anapata mavuno. Kwa naongea na shemeji yangu anasema wanalima vitunguu, umelima eka 10, mwenzako kalima nusu eka, vinastawi, vya kwako hata debe upati. Kuna watu wanamsemesha miungu yao. Unashangaa ofisini peke yako hauonekani, lakini wenzako wote wanaonekana. Wale unaowasaidia wote wanapandishwa, wewe huonekani. Unashangaa mtaa mzima nyumba yako peke yako ndo pagala, lakini za wenzako wote zinaenda. Unashangaa kwenye familia peke yako hulali usiku, unasikia bati zinapiga kelele. Ukimshtua jirani yako unasikia ese, unasikia hayo makelele, anakuambia mimi sisikii chochote. Kumbe kuna vita imeibuliwa juu yako. Unashangaa kwenu hamna mtu anayeumwa magonjwa ya kisukari, lakini peke yako unaumwa kisukari. Ni vita iliyoibuliwa juu yako. Farao akajaribu na yeye kupigana, lakini akashangaa kadri anavyoibuka kupigana ndivyo mapigo yanaongezeka. Kadri ambavyo alitamani kuwazuia ndivyo mapigo yaliongezeka. Manake mapigo yanaongezeka kwa sababu kuna Mungu ana uhalali na hicho ulichokishikilia. Anakitaka, Farao hataki kukiachia. Wanainua vita kwako kwa sababu ndani ya wewe kuna kitu wanacho kinachowapa access ili waendelee kukutawala. Unaposema umeokoka, unaenda kinyume nao. Wanasema anaokokaje wakati jina lake tulishapewa sisi? Anaasi, ngoja tumuonyeshe tutakachokifanya. Hujawahi kusikia paka akilia kwenye mto wako? Ndio paka, sauti ya paka unaisikia kwenye mto, unatoa mto unageuza, humuoni paka. Wanasema tuna uhalali na kwao kwa sababu tulipewa nywele zake. Tuna uhalali na kwao kwa sababu tulipewa kucha zake. Tuna uhalali na kwao kwa sababu kitovu chake tulipewa sisi. Leo hii anataka kuondoka, kwa nini anataka kutuacha? Farao hakufuata Farao kuwafuata Israeli. Israeli walimfuata Farao, wakajikabidhi mikononi mwake, wakasema natupe na makazi. Akasema chukueni Gosheni, wako katika nchi yake, ana uhalali nao. Mungu kila akitaka kuwatoa, Farao anasema hawa ni wa kwangu na nimewapa ardhi, ninawahudumia, wanaisevu madhabahu yangu. Mwambie kiongozi wao anaitwa Yusufu, nilimpa na mke, bado nina uhalali nao. Mungu anasema nisipoingilia kati na kupigana na Farao hawatoki hata kama wana neno langu. Unajaribu kuanzisha biashara, umeweka mtaji, umefanya kila jambo, unashangaa ndani ya mtaji uliouweka ndipo panapoingia hasara kila siku. Ni kwa sababu kuna Farao aliyesimama mwenye uhalali.
Mapigo yote 9, lakini bado Farao hakuwaruhusu waondoke. Umeomba kila aina ya maombi, lakini hiyo nguvu ya giza haijawahi kutoka ndani yako. Umefunga kila aina ya mifungo. Kuna mifungo ya 1 kavu, 3 kavu, 7 kavu, 40 kavu. Umeshindwa wa 40 tu, lakini yote umefunga, lakini Farao hajaondoka kwako. Ni kwa sababu kuna uhalali ambao Farao anao. Mungu kila akitaka kuwachukua, bado Farao amekaza, anasema hamuondoka. Leo anawaambia nimewapeni ruhusa. Wakitoka nje anawaambia hapana, hamwezi kuondoka. Kuna kitu kimoja Mungu akajua, no, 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 hapa kuna kitu. Kama niliwaruhusu mimi waende, ni neno langu lililowapeleka, natakiwa nilifute hilo neno. That is God's principle. Mungu akasema chinjeni mwanakondoo wa mwaka huo mmoja asiyekuwa na hila. Kila nyumba ichinje ya mwana Israeli na mpake damu. Manake analifuta neno alilolitamka miaka 400 kwamba nitawapeleka Misri na kuwapa uhalali miungu ya Misri kuwashikilia. Anasema nitalifuta kwa damu ya mwanakondoo. Nikifuta kwa damu ya mwanakondoo nitaleta uharibifu juu ya Misri na lazima wataachia watoto wangu. Siku ya leo tutaomba damu yake ifute uhalali wa Farao katika maisha yetu. Na watakapofutwa huo uhalali, Farao hatakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, itabaki katika ulimwengu wa mwili. Mungu ashughulike na Farao, alafu tuone kama hatujatoka na kwenda Misri, na kwenda Kanaani. Ninawaambia ni maombi ya leo mtashuhudia katika nyumba zenu paka wakifa. Maombi ya leo mtashuhudia vyura wakifa. Maombi ya leo mtashuhudia maneno yakiongelewa ambayo hamjawahi kuyasikia, kwa sababu tunaenda kuinua vita katikati ya mipaka yetu. Kuna watu wanatuchezea usiku, wanacheza wanavyotaka, na tukipita tukiwasalimia wanacheka sana, wanadhani wametuweza. Lakini leo tunaibua vita katikati ya mipaka yetu. Watakapojaribu kuja usiku wa leo, watashangaa hawapati access waliokuwa wanaitaka, lakini watashangaa wanakufa. Nina rafiki yangu mmoja alipokuwa anakaa katika ule mtaa, alizungukwa na wanga. Alipokuwa amezungukwa na wanga, wale wachawi wakawa wanamcheka. Kwanza kwenye hilo eneo alilonunua kiwanja, watu walimshangaa kwa nini ameenda kununua kiwanja, kwa sababu watu wanunuagi hilo eneo. Sasa kila usiku, yani lazima aone vitu vya ajabu. Mapaka yanapishana. Yani amefunga milango lakini paka anamuona ndani. Amefunga madirisha lakini mapaka yanapishana ndani. Akainua maombi ya vita. Anasema siku amesali sana, ila anafungua macho amemkuta paka amekaa juu ya meza, anamwangalia. Akachukua gongo akampiga yule paka mpaka akafa. Alipokufa akasikia kesho yake nyumba ya jirani kuna mtu kadondoka. Akaenda akamuona paka mwingine amenaswa kwenye geti lake, akapiga mwingine akadondoka. Wakakusanyika wataalamu wa ule mtaa, wakaenda wakamwambia, baba, tunaomba tusamee, haturudii tena kuja kwako kwa sababu unazidi kutumaliza. Huyo ndiye Mungu tunayetakiwa kumwomba jioni ya leo. Wanaosimama kinyume nasi wajue mwaka huu ni mwisho wao. It's either waje wasarende ama Mungu wetu asimame kupigana nao. Na unajua Mungu akisimama kwenye vita yako humchagulia adhabu ya adui yako. Mungu anajichagulia adhabu. Ay, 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 ay. Sasa ni hadha. Light wangejua leo uko hapa, wangekuja kuambia punguza adhabu, punguza adhabu. Lakini mimi nitakamwambia Mungu, simama katika mipaka, mkono wako uwe juu yao, hukumu zako zilizo kuu ziwafuate. Aya ta ya ta ya ta. Kuna maisha tunapitia sio kwamba ni maisha yetu Mungu amedesignia, ila kuna watu wamekaa na remote wanatufanyia wanavyotaka.
Kuna watu wakati unaweka msingi walikuja usiku wakawa wanacheza wanazunguka kwenye kile kiwanja. Kuna maneno wakatamka alafu wakaondoka. Ukuaji wako, uswagiaji wako wa kujenga unakuwa ni mgumu. Hata kama utamaliza kujenga hauwezi kuhamia kwenye hiyo nyumba. Kuna mama alikuwa anaongea naye, ana nyumba yake nzuri, sio mama mdada. Alikuwa na nyumba yake nzuri na mume wake. Wamewaachia ndugu zao kwa sababu kila wakilala wanaona bundi usiku. Wamewaachia, lakini ndugu wakikaa hawaoni bundi. Kuna watu wametuchezea wanavyotaka. Wanadhani Mungu wetu hasikii. Wanadhani Mungu wetu haoni. Wanadhani kwa sababu tumeokoka basi wao wanafanya wanavyotaka. Tumeokoka ndio, lakini kuna namna hatukujua kucheza na Farao, ila leo tumejua. Mpendwa, tutaomba. Nakwambia hivi, ukitaka kukanyaga kanyaga. Ukitaka kuzika zika. Angalia unachoweza kuomba, kwa sababu Mungu yuko kazini kwenye mipaka yetu. Leo siombei mapepo, leo ninaombea vita vya mipakani vinavyoonekana. Kuna viwanja vyetu watu wanatudhulumu wanavyotaka. Unachukua mkopo kwenda kununua kiwanja, afu baada ya muda unaambiwa iko kiwanja kimeuzwa mara tatu, hela hairudi tena. Ifike mwisho wakituona ni watoto wa Mungu, wa reality wa Mungu, watuogope. Kuna watu unaingia nao biashara, ile moment umeweka mtaji, huyo mtu anakimbia na mtaji, halafu hakuna cha kuweza kumfanya. Mungu aingie kati kwenye mipaka yetu. Mungu akasema nitaitenga Gosheni, alafu utaona nitakachokifanya Misri. Mungu anasema atakutenga wewe, utaona atakachowafanya ambao wanaenda kinyume na wewe. Daudi akasema ni yeye atangazaye amani katika mipaka yangu. Anasema ni yeye atangazaye amani katika mipaka yangu. Hakuna kutengeneza amani mpaka mmoja amesarenda. Yaani siwezi kutangaza amani na adui yangu. Ni lazima adui asarende ndio nitangaze amani. Tukipigana na Kenya, ili Tanzania itangaze amani na Kenya, lazima Kenya aseme nimeshindwa. Ninanyosha mikono, wewe ni shujaa. Alafu Daudi anasema Mungu. Ngoja nikusomee. Aya taradas. Fungua na mimi Zaburi. Iko wapi? Zaburi 147 mstari wa 14. Alipata somo. Twende haraka haraka. Nataka tuingie kabla muda hujaisha.
Zaburi ya 147 mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano.
Yasa. Kuna ngano unatakiwa ule ushibe.
Amen.
Kuna ngano unatakiwa unenepe nayo, lakini haunenepi kwa sababu katika mipaka yako kuna adui amekaa, anazuia hiyo ngano isiweze kuingia. Mungu anasema hivi, Daudi anamwambia Mungu, manake Daudi alipigana, alipigwa, alipigwa. Alafu ikafika muda Daudi Mungu akampigania, akasema ni yeye atangazaye amani katika mipaka yangu. Sasa hivi nilikuwa siwezi kunenepa tena, ila ninanenepa. Siwezi kula ngano, ila sasa nakula ngano. Kuna watu mnapata mishahara lakini hamuitumii mishahara yenu. Kuna watu mnafanya biashara lakini huoni matunda ya biashara yako. Kuna watu mnafanya kazi huoni matunda ya kazi yako. Kuna watu mmepata watoto hauoni faida ya watoto wako. Ni kwa sababu katika mipaka yako kuna Farao anayepigana na wewe. Sasa kama Daudi anasema mipakani mwangu yupo aletaye amani, reality leo yupo aletaye amani jioni ya leo. Anasema Godfrey, niruhusu niingie. Anasema Godfrey, niruhusu niingie. Kuna watoto wamelia vilio miaka na miaka, ni mimi kuingia. Kuna wamama wamelia vilio miaka na miaka, wamedhulumiwa mali zao, wamedhulumiwa watoto wao, wamedhulumiwa kila kitu, lakini leo ninataka niingie katika hiyo vita nipigane. Biblia inasema Mungu aliwaingilia kati kwa sababu walilia kilio kikafika mbinguni. Walilia kilio kikafika mbinguni. Mungu anashuka kukupigania kwa sababu kuna aina ya machozi yamefika katika kiti chake. Kuna aina ya maombi umeyapeleka yamefika kwenye kiti chake.
Kuna aina ya maneno umeongea yamefika kwenye kiti chake. Unamwambia Mungu, nilitegemea ningeona tambalale, lakini ninaona milima. Mungu, nilitegemea nione maisha yangu yakienda sawa baada ya kuja kwako, lakini ndio dhiki imeongezeka. Baba, natamani kuacha, lakini kuna neno lako linaniambia hata sasa wewe ni Ebeneza. Ndilo linaloniweka. Lakini Mungu, mpaka lini? Mungu anasema today is your day. Isaya akasema jeuri haitasikika tena kwako. Fungua na mimi Isaya 60:18. Anasema jeuri haitasikika katika nchi yako. Jeuri haitasikika nyumbani kwako tena. Hey. Jeuri haitasikika katika kazi yako tena. Jeuri haitasikika katika afya yako tena. Jeuri haitasikika katika uchumi wako tena. Jeuri haitasikika katika kichwa chako tena. Ay. Hey. Wadugu, siongei maneno yangu, ninaongea neno la Mungu kwa watumishi wake. Haya sio maneno yangu. Anajua kuna watu wamekuwekea jeuri, kuna watu wamekuwekea maneno, kuna bibi anakutesa hataki kukuachia. Anasema leo, kuanzia leo utakuwa unasoma mstari unasema jeuri haitakuwa kwangu tena. Mungu anaposema katika nchi yangu, Mungu anamaanisha katika nyumba yako jeuri haitatamkwa tena. Katika kazi yako jeuri haitatamkwa tena. Katika tumbo lako jeuri haitatamkwa tena. Katika ndoa yako jeuri haitatamkwa tena. Katika ukoo wenu jeuri haitatamkwa tena. Alafu anaendelea anasema ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako daima. Sio tu jeuri. Mungu kumbe anajua kwenye mipaka yetu kuna uharibifu. Kwenye mipaka yetu kuna ukiwa. Kwenye mipaka yetu wamekuja, kuna vitu wamefanya kwetu. Hawakwenda sehemu nyingine, wamekuja kwenye afya tu, wamepiga hiyo afya, wameleta uharibifu kwenye afya. Hawakwenda sehemu nyingine, wamekuja kwenye uchumi wako tu, wameleta uharibifu kwenye uchumi wako. Sikia neno la Mungu. Anasema ukiwa na uharibifu hazitakuwa tena katika mipaka yako. Mipaka yako itakuwa na amani. Mipaka yako italindwa na Mungu. Popote watakapojaribu kusogea kwenye mipaka yao, vitu vyao vitakufa. Popote watakapojaribu kukurushia tena mishale, mishale yao itawarudia wenyewe. Popote watakapojaribu kutuma paka, paka watakufa. Popote watakapojaribu kutuma maneno, maneno yataanguka, kwa sababu ni Mungu afanyaye vita katika mipaka yako. Kuna mpaka leo Mungu nataka anivushe. Huu mwaka usiishe, Mungu anivushe katika huo mpaka. Kuna watu wananichezea, lakini leo na mimi nimejua Mungu hao watu kashughulike nao. Israeli walikuwa mbali na Farao, lakini Israeli walipata habari za Farao. Ninajua wako mbali na mimi, lakini Mungu nisikie habari zao. Farao akwenda kumwambia Waisraeli kwenda kwa Farao akamwambia watoto wako wamekufa, lakini walijua watoto wote wa Misri walikufa, kwa sababu kila jirani alikuwa anasema watoto wangu wamekufa. Sitahangaika kutafuta habari, nitazisikia habari wataniambia, kwa sababu watasema labda tukaulize kwake, na we mtoto wako amekufa. Naambia mtoto wangu yuko hai anacheza. Ng'ombe wako amekufa. Naambia watoto wangu ng'ombe wangu wako hai. Sungura je? Naambia wako hai. Watasema kuna kitu, tusimsogelee huyu mtu. Kuna vitu hatuhitaji tu vitokee rohoni, vitokee mwilini, wajue Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Sawa, ulimwengu wa roho vimefanyika, lakini vifanyike katika ulimwengu wa mwili. Mungu alifanya jambo la kiimani, la kiroho, lakini pia alifanya jambo la kimwili. Alichinja kondoo, akachinja watoto wao. Unaelewa? Alimchinja mtoto wake, alichinja na watoto wao. Alifanya jambo la kiroho, akafanya jambo la kimwili. Tutaomba jambo la kiroho, tutaomba jambo la kimwili. I'm telling you, baada ya maombi, chukua maji nyumbani kwako. Kama wanakuzungukaga usiku nyumbani kwako, I'm telling you, I'm serious. Kachukue maji. Sema haya maji ninayabadilisha kuanzia sasa na ninazungusha katika wigo wa nyumba yangu. Haya maji sio maji, haya maji ni ulinzi wa moto. Yeyote anayekuja kwa shari, Moto wa Mungu ukapambane naye. Chukua udongo usemeshe, umwage. Chochote ambacho unacho kisemeshe kwenye nyumba yako. Huna kitu, semesha maneno. Zunguka, sema, Mungu ninaizungushia wigo wa moto nyumba yangu. Yeyote anayekuja kwa mabaya, Mungu limrudie yeye mwenyewe. Yeyote anayekuja kwa hila, hila imrudie mwenyewe. I'm telling you, you will start hearing testimony. Una shamba lako, kachukue udongo, usemeshe udongo. Una nguo ya mama yako ni mgonjwa, semesha nguo yako. Utakuja na ushuhuda uniambie, kwa sababu tunainua vita jioni ya leo mipakani mwetu. Isaya akaandika tena mlango wa 42 akasema, Bwana atatokea kama shujaa. Isaya 42 mstari 13 tunamalizia. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia na atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Bwana atatokea kama shujaa. Kumbe kuna wakati Mungu hatokei kama shujaa katikati yetu. Mungu anatokea kama mwanakondoo. Kuna muda Mungu hatokei kama shujaa, anatokea kama Mungu mpole. Lakini kwa leo Mungu hataki kutokea kama mwanakondoo. Leo anataka atokee kama simba wa Yuda. Leo anataka atokee kama shujaa. Kila nguvu ya giza ambayo imetutesa kwa muda mrefu, leo anasema nitakuja kama shujaa. Alafu anasema hivi, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Mungu kumbe ana wivu na watoto wake. Akikuangalia umeteseka kwa miaka mingi, anasema you don't deserve to stay these years without having this one. Let me arise. Ngoja niamke, niinuke nikiwa na wivu na mtoto wangu. Hakuna kitu ambacho ninakipenda Mungu akisimama kunipigania, alafu mimi ninakunywa Coca-Cola baridi. Yaani kuna vitu vinaenda unasema oh rabra sheteredia. Huna maneno ya kumshukuru Mungu, unasema tu ngoja ninene tu kwa lugha, rika rabra sekrotosa tera dia rabra shekrata. Kuna watu ambao kunena kwa lugha, lakini atakayotokea lugha itakuja. Hautakuwa na maneno ya kumshukuru Mungu yanayotosha. Kinywa chako kitakuwa tuna ushukrani mbele zake. Huyo ndiye Mungu ambaye ninamtaka leo aingie katikati yetu. Alafu Biblia inasema atalia. Hii kulia kwake sio kwamba analia kwa upendo, analia kwa hasira juu ya adui zetu. Ameinuka kama shujaa, yuko tayari kupigana. Akimwangalia adui, hasira inapanda ndani yake. Mungu anatoa machozi. Sijawahi kuonaga Isaya anasema Mungu analiaga. Mungu analia na anamlilia mtoto wake ambaye amezuiliwa asitoke kwenye mipaka. Anasema atalia, alafu atapiga kelele, alafu atawatenda adui zake mambo makuu. Mungu hatapigana nao kwenye vitu vidogo vidogo. Sijui amekunyima jana lifti, Hajakuchangia kitchen party, Kuna vitu Mungu hawezi kupigana. Biblia inasema mambo Mungu ataingilia yule anayezuia ongezeko lako, yule anayezuia uzao wako, yule anayezuia afya yako, yule anayezuia kazi yako, yule anayezuia biashara yako, yule anayezuia watoto wako. Kuna mambo makuu. Ndio Isaya anasema Mungu atapigana. Are you ready to pray? Uko tayari kuomba? Wangapi bado mipaka yao imezuiliwa? Wangapi hawana vita katika mipaka yao? Wale ambao tuna vita kwenye mipaka yetu tusimame. Praise. Aratosha prato kredesikra. Tu worship kidogo alafu tuombe.
Na Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nikuone.
Yes.
Mwambie Bwana, nataka, nataka nimwone, nataka nimwone Yesu. Yesu, nataka nikuone. Hebu nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, tumwambie damu yake inene mema kwenye kila tunalohitaji siku ya leo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Rajabashu. Nyanyua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inua tu kwa imani, mwambie tena Bwana, damu ya Yesu inanena mema. Yeah. Damu ya Yesu inanena mema. Mantesai. Damu ya Yesu inanena mema. Yeah. Damu ya Yesu inanena mema. Yesu bra. Damu inanena mema. Hiyo damu yake Bwana, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Resoma na yabasa. Damu inanena mema. Hiyo damu yake Bwana, damu ya ushindi, damu yenye nguvu, inanena mema, inanena mema. Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Labashobrananea. Oh.
Yes. Tanyosha mikono yako juu. Utanifuatisha hii sala fupi. Kila neno unalotamka hakikisha unatamka toka ndani ya moyo wako. Hakikisha unatamka kwa kumaanisha. Sema asante Bwana Yesu. Bado sema asante Bwana Yesu. Nashukuru kwa nafasi ambao umenipa siku ya leo. Nimeelewa ya kwamba kwenye mipaka yangu katika ulimwengu wa roho kuna vita. Adui aruhusu baraka zangu zije mikononi mwangu. Katika mipaka yangu kuna uharibifu ambao unafanyika, kuna ukiwa ambao umeachiliwa. Ninajua kuna ngano, kuna unono ambao ninatakiwa kula, lakini adui kazuia mipaka yangu. Kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya giza iliyozuia mipaka yangu, damu ya Yesu Irehemu leo, irehemu leo kila mipaka ya uchumi iliyozuiwa, damu ya Yesu irehemu leo kila nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za mizimu, nguvu za kiganga, nguvu za bahari, nguvu za kuzimu, damu ya Yesu ipite na iende kwenye mipaka ya asili yangu, kwenye kila malango yanayotakiwa kupitisha baraka zangu, lakini adui anafanya vita mipakani. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninairuhusu sasa ipite, ipite, ipite. Tamka kwa sauti, ipite, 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 ipite. Nakupa dakika 3 za kuachilia damu kwenye mipaka. Nakupa dakika 3 za kuachia damu kwenye mipaka. Bado siona watu walioanza kuomba. Bado siona watu walioanza kuomba. Mipaka ina vita, hautaki kuomba kilegelege. Mipaka ina vita, hautaki kuomba kilegelege. Haya, anza kupeleka hiyo damu, peleka damu, peleka damu. Yes, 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 mipaka, mipaka. Yes, mipaka unatakiwa kuvuka, lakini wameshikilia mipaka. Unatakiwa kuvuka, lakini wameshikilia mipaka. Rapa zibra zia sata, rapa zibra zia sata, rapa zibra zia sata. Wako hapa naomba, wako hapa naomba. Yes, yes, mipaka, mipaka. Lazima uvuke hiyo mipaka, lazima uvuke hiyo mipaka. Ile mipaka ardhi, ile mipaka ardhi iliyoshikiliwa na mizimu, ile mipaka ardhi iliyoshikiliwa na wachawi, ile mipaka ardhi iliyoshikiliwa na waganga. Yes, watu wameanza kuomba, watu wameanza kuomba, watu wameanza kuomba, watu wamevikwa nguvu na uweza, watu wamevikwa nguvu na uweza. Rakazata rata, rakazata rata, rega zaka rega rega, azoka rega, azebraka gata gata. Yes, pray, pray, pray. Mipaka imeanza kuachiliwa. Tayari kuna vita, tayari kuna vita. Yes, unaona mipaka imeanza kuachiliwa. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Vitu vimeanza kufanyika, watu wanaomba. Yes, mizimu imeanza kukimbia, mizimu imeanza kukimbia. Wanashangaa kinachotokea. Yes, mizimu imeanza kukimbia. Wengine wana mipaka kwenye ndoa, wengine wana mipaka kwenye ndoa, wengine mipaka kwenye uchumi. Oh my God, my Father, damu inapita, damu inapita, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Yesu wanaanza kusurrender, wanaanza kusurrender. Au kutakiwa kuwepo hapo ulipo, ulitakiwa kuwa tajiri, au kutakiwa kuwa na madeni, au kutakiwa kuwa maskini. Wamezuia mipaka, wanapigwa, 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 wanapigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, mipaka inafunguka.
Yes, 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 yes. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Hebu paka hiyo damu. Hebu ipake hiyo damu kwenye hiyo mipaka. Paka hiyo damu, paka hiyo damu. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Hiyo damu inayo rehemu, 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 hiyo damu inayo rehemu.
Rapasata, rapasetete, lakazotope, zopradiaka, lakazeprazoto, retotototo, rakazata yamando, zeprototototo, rakazeprototototo, shato shato, lakasheto shato, rikasoto rekata, rabababababa.
Peleka kwenye biashara yako, peleka kwenye biashara yako, peleka kwenye biashara yako, peleka kwenye kazi yako. Mpaka wako ni nini? Mpaka wako ni nini? Achilia hiyo damu, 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 achilia hiyo damu.
Yes, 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 yes. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Hawa wanakimbia. Yesu anakimbia, anakimbia, anakimbia.
Yes, kwenye mpaka.
Yesu, peleka damu, peleka damu.
Yes, yes, yes,
Nasikia kuna roho za walinzi, nasikia kuna roho za walinzi, nasikia wanyama, nasikia majoka yameanza kukimbia. Yale majoka, yale majoka yaliyokaa kwenye mipaka, yale majoka, yale majoka, yale majoka, wale akina babu waliokaa kwenye mipaka, wale akina bibi waliokaa kwenye mipaka, wale akina chui, wale akina simba, wanapigwa, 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 wanaondoka kwenye mipaka. Yesu anaachia mipaka, wanaachia mipaka, wanaachia mipaka.
yes. Huo walali, huo walali, huo walali. Hebu peleka hiyo damu. Ondoa kila uhalali wanaoshikilia, kila uhalali ambao Farao anao, kila uhalali ambao bibi yako anao, Kila uhalali ambao wachawi wanao, kila uhalali ambao wajomba wanao, kila uhalali ambao majoka wanao, achia hiyo damu, achia hiyo damu, achia hiyo damu.
Yes, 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 yes. Achia damu ya Yesu kwa nguvu. Peleka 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 damu ya Yesu kwa nguvu.
Ondoa huo uhalali, ondoa huo uhalali, ondoa huo uhalali.
Peleka damu ya Yesu kwa nguvu. Peleka damu ya Yesu kwa nguvu.
Yes, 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 yes.
Yesu wa uhalali, wa uhalali.
Yes, yes. Huo uhalali, futa, futa, futa kwa hiyo damu, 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 futa kwa hiyo damu.
Rakazarabazia, rapazetatata, ropotepatatata, rikazapatatata, rapaketatata, ropopopopopopo, rakakakaka, eshepatatata, rikapapapapa. Yesu uhalali unaondoka, uhalali unaondoka, uhalali unaondoka. Yesu anaachia, uhalali unaondoka, hawezi kushikilia, uhalali unaondoka, wanaondoka, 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 uhalali unaondoka, wanaondoka, wanaondoka, wanakimbia, wanaachia uchumi, wanaachia uchumi, wanaachia kazi, wanaachia promotion, au wanaachia wanakimbia, au wanaachia wanakimbia. Pambana mtu wa Mungu, wanaachia mahusiano, wanaachia ndoa, wanakimbia, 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 wanapigwa, wanakimbia. Yesu anakimbia, wanakimbia. Pray, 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 pray.
Yes, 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 yes. Huo uhalali, huo uhalali. Sema kwa jina la Yesu, kila uhalali waliokuwa wananishikilia nao, kila uhalali ulioniweka katika hii mipaka, kila uhalali uliopelekea afya yangu ikapigwa, kila uhalali uliopelekea uchumi wangu ukapigwa, kila uhalali uliopelekea kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu, chochote nachomiliki kikapigwa, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta huo uhalali, ninafuta huo uhalali, ninafuta huo uhalali.
Yes, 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 yes. Futa, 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 usikae kimya, futa, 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 yakatapakata, futa, futa, futa.
Futa, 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 futa.
Yesu, futa, futa, futa. Nasikia tuombe kwa habari ya uchumi. Kuna watu wamepigwa kuna uchumi. Yesu, futa wa uhalali, futa wa uhalali. Hiyo roho ya umaskini, futa wa uhalali. Niyo madhabahu ya kwenu, niyo madhabahu ya kwenu imekushikilia. Wanasema huu ni wa kwetu, futa wa uhalali. Nasikia kwa habari ya uchawi, wanasema huu ni wa kwetu, tumemshikilia, futa, futa. Nasikia kwa habari ya waganga, wanasema huu ni wa kwetu, futa sasa. Watu wanafuta uhalali, watu wanafuta uhalali, watu wanakomboa mipaka, wanafuta uhalali, watu wanakomboa mipaka, wanafuta uhalali, wanafuta uhalali kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Omba kama ndio mara yako ya mwisho kuomba, omba kama ndio mara yako ya mwisho kuomba.
Yes, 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 yes. Yes. Tumemaliza hatua ya kwanza, tunaingia hatua ya pili. Hapa ndipo pambana. Hebu mwambie Mungu eneo gani wamekushikilia, wapi hawataki kukuachia. Mungu akamwambia Musa, mkono wangu utakuwa juu yao na hukumu nzito zitakuja juu yao. Nini unachokitaka kukiona? Hebu mwambie Mungu hizo hukumu zitangazwe katika mipaka yako. Hizo hukumu zitokee katika mipaka yako. Wale walioshikilia uchumi wako, hukumu za kimungu zikawe juu yao. Wale walioshikilia tumbo lako, uchumi au hukumu ya Mungu ikawe juu yao. Wale walioshikilia afya yako, hukumu ya Mungu ikawe juu yao. Natamani kusikia mtu akiomba sasa. Natamani kusikia mtu akiomba sasa.
Yes, omba, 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 omba.
Hizo hukumu, hizo hukumu, hizo hukumu.
Pray, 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 pray.
Hizo hukumu.
Pray.
Hebu mwambie Mungu.
Kuna eneo moja, kuna eneo moja, kuna eneo moja ambalo umekwama kwa muda mrefu.
Mwambie Mungu. Yes.
Lipo eneo moja, amesema mkono wake upo juu yako siku ya leo. Mkono wake upo juu yako. Kuna eneo moja, kuna eneo moja. Litaje hilo eneo, litaje hilo eneo. Huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita.
Yes.
Vita vinafanyika, vita vinafanyika. Taja hilo eneo. Je, ni mahusiano? Taja. Je, ni uchumi? Taja. Je, ni ndoa? Taja. Je, ni afya? Taja. Je, ni elimu? Taja. Pray, pray, pray. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, vitu vinaachiliwa. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Lipo eneo moja, lipo eneo moja.
Yes, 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 yes. Yule malaika, yule malaika, yule malaika, yule malaika yuko tayari sasa.
Raka sata, raka tapata, rita bosotokote, rapazia pa,
Yuko tayari sasa. Yule malaika wa Vita, yule malaika wa vita, yule malaika wa vita. Yes, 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 yes. Kwa watoto wake, kwa watoto wake walionyanyaswa, waliopigwa kwenye huo uchumi, malaika, malaika wa vita, shuka sasa, malaika wa vita, shuka sasa, malaika wa vita, shuka sasa, malaika wa vita, ndio huyo, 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 ndio huyo. Hivyo vita, hivyo vita, hivyo vita, hivyo vita, hivyo vita, hivyo vita, kwenye hiyo mipaka, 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 kwenye hiyo mipaka.
Yes, omba, omba, omba. Kuna kitu kinafanyika. Omba, omba, omba. Kuna kitu kinafanyika. Hayo maisha sio ya kwako. Umeumbiwa utajiri, umeumbiwa utajiri, lakini wao wamezuia, wamekuwekea madeni, wamezuia. Mkono wa Bwana utakuwa juu yako, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Wamezuia hiyo promotion, wamezuia visa.
Yes. Yes.
Omba, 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 omba. Mkono wa Bwana uko juu yako.
Lazima huyo Farao achie. Lazima huyo Farao akuachie. Lazima hiyo mizimu ikuachie. Lazima hiyo majoka ikuachie.
Ya, wanakuachia, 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 wanakuachia.
Hiyo nguvu ya giza, hiyo nguvu ya giza. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Hao, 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 hao.
Nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Wanakuachia, wanapigwa, wanakuachia, wanapigwa, wanakuachia, wanapigwa.
Yes. Wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka.
Mizimu inapigwa, mizimu inapigwa, wachawi wanapigwa, wachawi wanapigwa, mizimu inapigwa, wanakimbia, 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 wanakuachia. Yesu anakuachia, wanaachia vya kwako, wanaachia vya kwako, wanapigwa, wanapigwa, wanaachia vya kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iko juu yako, nguvu ya Mungu iko juu yako. Endelea kuomba, endelea kuamuru, endelea kuomba. Kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu.
Yule wivu, ule wivu wa kimungu kwa watoto wake, ule wivu wa kimungu kwa watoto wake, ule wivu wa kimungu kwa watoto wake, yule shujaa anayeshuka katikati ya watoto wake, ule wivu wa Mungu, hasira kiungu iwake ndani yako, iwake ndani yako, kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka, wivu wa Mungu, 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 kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka, huo wivu wa Mungu, huo wivu wa Mungu, huo wivu wa Mungu, ushuke, ushuke, ushuke.
Yesu huyo shujaa, huyo shujaa leo anashuka kama shujaa, leo anashuka kama shujaa, anashuka kama shujaa leo, anashuka kama shujaa.
Hiyo hasira kiungu, hasira kiungu ishuke.
Yesu, hasira ya kiungu imewaka, hasira ya kiungu imewaka, hasira ya kiungu imewaka ndani ya watu, hasira ya kiungu imewaka. Watu wanasikia kwamba hasira ya kiungu imewaka, hasira ya kiungu imewaka, imewaka hiyo hasira ndani yako. Endelea kusukuma, kuna vitu vinatokea. Hasira ya kimungu imewaka juu ya uchumi wako, hasira ya kimungu imewaka juu ya mahusiano yako, hasira ya kimungu imewaka juu ya afya yako, hasira ya kimungu imewaka juu ya kujenga, hasira ya kimungu imewaka juu ya kununua kiwanja. Haya, pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa. Malango yamefunguliwa. Wako wapi wale waliopewa Dodoma? Wako wapi wale waliopewa Dodoma? Wako wapi wale waliopewa nchi? Wanaomba kwa hasira ya kiungu. Wako wapi waliopewa nchi? Wako wapi waliopewa Dodoma? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wanaomba kwa hasira, wanaomba kwa hasira, wanaomba kwa hasira, wanaomba kwa hasira. Hasira ya kiungu imewaka, imewaka.
Kuna kitu cha kinabii tukifanye jioni ya leo. Hebu tamka neno moja, kitu kimoja tu unachokitaka utoke katika huo mpaka. Alafu hapo ulipo utapiga hatua tatu. Utasema ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu. Tumeelewana? Alafu tukifika hiyo ya tatu, mtumishi wa Mungu atasema ninavuka kwa jina la Yesu, unamfuatisha. Sawa? Sawa? Tafuta nafasi, tunavuka kiimani. Kama ni ardhi, sema katika ardhi ninavuka kwa imani kwa jina la Yesu. Katika ardhi ninavuka kwa jina la Yesu. Kama ni uchumi sema, kama ni mahusiano sema, chochote unachokitaka tunatoka kwenye hiyo mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kitu cha kiimani. Sawa? Mimi na mtumishi tutaongoza. Sema kwa jina la Yesu, kila mpaka kwenye eneo langu kuanzia sasa Nitakapopiga hizi hatua nitakuwa ninavuka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ayaanza kwa jina la Yesu ninavuka, kwa jina la Yesu ninavuka, kwa jina la Yesu ninavuka.
Yesu anavuka tu, aweza kutamka.
Yes.
Sema ninavuka, sema nimevuka, sema nimevuka, sema nimevuka.
Ninavuka, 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 ninavuka kwenye uchumi, ninavuka kwenye mahusiano, ninavuka kwenye biashara, ninavuka kwenye kazi, ninavuka.
Tamka, tamka, sema nimevuka, sema tamka, tamka, tamka. Bado siona watu wanaotamka, bado siona watu wanaotamka. Tamka nimevuka, tamka nimevuka, tamka nimevuka, tamka nimevuka.
Yes.
Raba ba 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 ba. Tamka nimevuka, tamka nimevuka. Kwenye uchumi tamka nimevuka, kwenye mahusiano tamka nimevuka, kwenye biashara tamka nimevuka, kwenye elimu.
Yes. Ninaona watu wanavuka sasa.
Yesu, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka.
Ninaona watu wanavuka sasa. Hiyo mipaka, hiyo mipaka inawaachia.
Eti Dodoma watu wanavuka, ardhi ya Dodoma watu wanavuka, ardhi ya Tanzania watu wanavuka, watu wanavuka, ardhi ya Dodoma watu wanavuka, watu wanavuka.
Yes. Yes.
Ardhi inasikia, tamka, tamka.
Yes.
Ardhi ya Dodoma watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka.
Dodoma sikia. Dodoma sikia.
Dodoma sikia, watu wanavuka, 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 watu wanavuka.
Watu watavuka. Tanzania sikia. Watu watavuka. Dunia sikia. Watu watavuka. Tunavuka katika imani. Hiyo mipaka, kwenye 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 hiyo mipaka.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka. Yesu ndio wanavuka. Kuna nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo.
Yes.
Kuna nguvu ya Mungu.
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Hiyo mipaka inakuachia. Hiyo mipaka inakuachia. Hiyo mipaka inakuachia. Mipaka ya afya inakuachia. Mipaka ya uchumi inakuachia. Mipaka ya kazi inakuachia.
Pray, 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 pray.
Mipaka ya watoto inakuachia.
Usikae kimya, omba, omba, omba.
Yes, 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 yes.
Omba, omba.
Mipaka ya ndoa inakuachia.
Omba, omba. Omba, omba. Omba, omba, omba.
Yote, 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 yote.
Omba, omba. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes, nasikia ndani yangu kuna watu ardhi ya Dodoma iliwakataa, lakini baada ya leo, ewe ardhi ya Dodoma, watu wanavuka. Ewe ardhi ya Dodoma, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka. Ardhi ya Dodoma, ardhi ya Dodoma, ardhi ya Dodoma, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu. Wale wanaofanya biashara wapokee, wale wanaofanya kazi wapokee, pokea wana wa Mungu. Wale wanaosoma wapokee, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu. Wako hapo wafanya biashara waliokwama Dodoma, ewe Dodoma, sikia neno la Bwana, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu. Ewe ardhi ya Dodoma, pokea wana wa Mungu, pokea wana wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fuatisha haya maombi ya declaration. Tunaenda kufanya declaration. Danieli akasema ni yeye afanyaye amani katika mipaka yangu. Tutashiba unono wa ngano. Sema Baba, asante kwa sababu siku ya leo kila mpaka uliokuwa kizuizi katika maisha yangu umeondolewa, umefutika. Mpaka wa kiroho umefutika, mipaka ya kimwili imefutika, mipaka kwenye biashara yangu imefutika, mipaka kwenye uchumi wangu imefutika, mipaka kwenye ndoa yangu imefutika. Amani ya Kristo imetawala. Amani ya Kristo itaniongoza kuanzia sasa. Mimi sio mtumwa tena. Mimi sio mtumwa tena. Misri imenitapika. Misri imeniachia. Mizimu ya kwetu imeniachia. Mila za kwetu zimeniachia. Nguvu za giza za kwetu zimeniachia. Niko huru kuanzia sasa, kwa sababu Bwana umesimama kama shujaa kupigana katika hii vita. Na kuanzia sasa mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa.
Yes, yes, yes. Tamka, tamka, wewe ni shujaa. Tamka, sema mimi ni shujaa. Kwenye eneo ambalo unafanya kazi tamka. Kama ni biashara, sema mimi ni shujaa kwenye ile eneo. Sema mimi ni shujaa kwenye ile eneo. Kama unafanya kazi ofisi tamka. Alafu tukishamaliza hili ombi, kuna nguvu za Mungu zitaenda kuachiliwa juu ya watu. Tukishamaliza hizi ombi, wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana. Jitamkie maneno mema, jitabirie maneno mema. Sema ewe ardhi ya Arusha, hautanikataa tena, hautazama poza katika maisha yangu. Vitu nikiwa Dodoma havitakufa, vitu nikiwa Tanzania havitakufa, vitu nikiwa Tanzania havitakufa. Mikoa yote ya Tanzania itanipokea, mikoa yote ya Tanzania itanipokea. Nitavuka mipaka, nitavuka mipaka, mipaka ya nchi, mipaka ya dunia nitavuka. Hakuna sehemu ambayo nitakwama. Ewe ardhi ya Dodoma, ewe ardhi ya Dodoma, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Matunda mema yatatoka katika ardhi ya Dodoma, mafanikio yatatoka katika ardhi ya Dodoma, baraka zitatoka katika ardhi ya Dodoma.
Yes.
Funga macho hapo ulipo. Kuna watu Mungu anaenda kuachilia nguvu zake. Utapokuwa naomba na mtumishi wa Mungu, kuna vitu vitaanza kutokea na watu watashangaa. Kuna upako wa kuwavusha watu. Wakati naomba tumesikia kuna magiant kwenye eneo la uchumi, na kuna watu katikati yetu wamepewa Dodoma, wamepewa Dodoma. Chochote ambacho utakifanya Dodoma kitafanikiwa. Hakuna ambacho utakwama. Chochote ambacho utakifanya Dodoma, Mungu anaenda kutofautisha. Tutapoanza kuachilia upako, wale watu ambao Mungu amewakusudia, nguvu ya Mungu itakuja hapo ulipo. Funga macho, nyoosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, ninakuruhusu upite kuanzia huku mbele mpaka nyuma, kuanzia huku mbele mpaka nyuma. Tunaanza na kundi la kwanza, wale watu ambao ni wafanyabiashara wa kimataifa. Wale watu ambao ni wafanyabiashara wa kimataifa wanatakiwa kufanikiwa kupitia Dodoma. Wafanyabiashara wa kimataifa, hizi nguvu za Roho Mtakatifu ziwafuate hapo walipo, ziwafuate hapo walipo, ziwafuate hapo walipo. Najua watu ni wachache ambao Mungu amekusudia, ni watu wakubwa, sio watu wadogo. Na nasikia ndani yangu mazingira yako yamekataa kabisa, ukijiangalia ufanani na ile ambayo tunazungumza, lakini Roho Mtakatifu anaachilia nguvu juu yako, zinakuja hapo ulipo. Yes, ndio hizo nguvu za Mungu zinapita, zinapita, zinapita. Hilo wingu linazidi kufunika. Yes, prakatoko brakatos raka sopakata brakatos. Yes, yes, Holy Ghost, Holy Ghost. Roho Mtakatifu pita, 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 rakataya da, dekataya da kata, rika kaka kaka, zebro do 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 satai. Pita, pita, yes, ndo upako, ndo upako, ndo upako, ndo upako, ndo upako. Nasikia ndani yangu kuna watu wanaenda kukimbia. Nasikia upako wa divine speed, na upako unaenda kwenye miguu. Nasikia kuna watu wanaenda kukimbia, kuna watu wanaenda kukimbia. Upako unakuja hapo ulipo, upako unakuja hapo ulipo, upako unakuja hapo ulipo. Wingu linazidi kufunika zaidi, wingu linazidi kufunika zaidi. Wako wapi wale watu wakuu? Wako wapi wale watu wakuu? Wako wapi wale watu wakuu? Wako wapi wale watu wakuu ambao ndani ya Disemba wanatakiwa kuleta shuhuda? Ndani ya Disemba wanatakiwa kuleta shuhuda. Wako wapi hao? Yesu, upako uje juu yako, upako uje juu yako, upako uje juu yako, upako uje juu yako. Hapo ulipo upako. Nasikia kwa habari ya mtu mmoja ana kampuni ambayo Mungu anaenda kuitambulisha hapa Dodoma. Kuna mtu mmoja ana kampuni Mungu anaenda kuitambulisha hapa Dodoma. Inaenda kuwa kampuni ya kimataifa, inaenda kuwa kampuni ya kimataifa. I declare and decree, wherever huyo mtu alipo, Roho Mtakatifu mfuate hapo alipo, mfuate hapo alipo, mfuate hapo alipo. Touch of Holy Ghost, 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 touch of Holy Ghost. Yes, hiyo nguvu inazidi kufunika, hauwezi kuvumilia. Wengine wanajisikia kukimbia, wengine wanajisikia kuruka, wengine wanasikia mikono inatikisika. Ni hizo nguvu za Mungu zimeshuka juu yako sasa.
Zimeshuka juu yako sasa, zimeshuka juu yako sasa, zimeshuka juu yako sasa. Touch of Holy Ghost, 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 wherever you are, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost. Yes, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu. Wako hapo wale wanaotakiwa kupata promotion, wale wanaotakiwa kupata promotion, wale wanaotakiwa kupata promotion. Ile barua ambayo iko pending, ile barua confidential ambayo iko pending, wako wapi hao? Popote walipo, Roho Mtakatifu wagusa hapo walipo, wagusa hapo walipo, wagusa hapo walipo, wagusa hapo walipo. Touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost.
Ukiendelea kufunga macho, bado kuna wingu la Mungu liko juu yetu. Bado kuna wingu la Mungu liko juu yetu. Roho Mtakatifu ananiambia kama vile Musa alivyohamisha wana wa Israeli wakavuka wakaingia katika nchi ya maziwa na asali, kuna kina Musa katikati yetu ambao unatakiwa kuwavusha watu. Kuna kina Musa katikati yetu, kuna nchi unatakiwa kupeleka ukoo wako. Kuna kina Musa katikati yetu unatakiwa kupeleka familia yako. Kuna Musa katikati yetu unatakiwa kupeleka kazini kwako, watu kwenye makampuni yao. Kuna kina Musa, wale kina Musa, wale kina Musa, wale kina Musa, ile karama ya uongozi iliyokaa juu yao, ile karama ya kuwavusha iliyokaa juu yao, huo upako, huo upako, huo upako, upako, upako wa Musa ushuke juu yao, ushuke juu yao. Wale waliodesainiwa waweze kupeleka wenzao, wale waliodesainiwa wawe viongozi, wale waliodesainiwa wawe viongozi, au viongozi, au viongozi, au kina Musa, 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 walio tayari, walio tayari kusikia sauti ya Mungu, walio tayari kuchukua agizo la Mungu, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Huo upako uende, huo upako uende, huo upako uende, huo upako uende. Wale kina Musa ambao hawataogopa maneno ya Farao, wale kina Musa ambao hawataogopa maneno ya Wamisri, wale kina Farao ambao hawataogopa mizimu ya kwao, wale kina Farao ambao hawataogopa nguvu za giza za kwao, wako tayari? Hao kina Musa, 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 hao kina Musa. Yes, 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 yes. Huo upako, huo upako, huo upako uende nao, huo upako uende nao, huo upako uende nao kwa jina la Yesu.
Yes. Hii moja ya mwisho. Moja ya mwisho. Mtumishi wa Mungu wakati anaomba, naona kuna mtu mmoja ameshika fimbo afu bahari inapasuka. Na familia ukiangalia unaotoka ni familia maskini. Mazingira hayaridhishi, lakini Mungu amekuinua wewe kwa ajili ya kuvusha wengine. Yuko wapi huyo aliyeshika fimbo anayetakiwa kupasua bahari ya Shamu? Anayetakiwa kupasua bahari ya Shamu. Huyu mtu ana upako international. Huyu mtu ana upako international. Huyu mtu ana upako international. Yes, yes, popote ulipo. Raka zebra. Yes, ndo. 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 Wale wana upako international. Wale wana upako international. Wanatakiwa kuvusha wengine. Yes, ndo, ndo, ndo. Moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Popote walipo, wale wana upako international. Wewe ni mtu wa mataifa. Unatakiwa kwenda kimataifa. Wale wanatakiwa kwenda kimataifa. Wale wanatakiwa kwenda kimataifa. Huo upako unakuja juu yako. Mungu anakutanguliza wewe kwa ajili ya familia yako. Mungu anakutanguliza wewe kwa ajili ya ukoo wako. Huo upako ujapo ulipo. Huo upako ujapo ulipo. Huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako. Touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost, touch of Holy Ghost.
Hiyo bahari, hiyo bahari, hiyo bahari inapasuka. Naona hiyo bahari ikiachia. Naona hiyo bahari ikiachia. Naona hiyo bahari ikiachia. Ninaona watoto wa Mungu wakivuka. Ninaona nyayo zikiingia. Ninaona miguu ikiingia. Hiyo bahari inaachia. Hiyo bahari inaachia. Hiyo bahari inaachia.
Ba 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 ba.
Unaingia sasa.
Sara ba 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 ba.
Unaingia sasa. Unaingia sasa.
Rapasata prata.
Unaingia sasa.
Ripasa prata yata.
Unaingia sasa. Huo mpaka, huo mpaka umeachia.
Zekata ya madoskata. Rapa ba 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 ba.
Umeachia.
Zeto prasia katos.
Umeachia.
Rako zebratos koto.
Umeachia kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo. Baba, asante kwa sababu kabla huu mwaka hujaisha umetuondolea hiyo mipaka.
Umetupa amani katika kazi zetu, umetupa amani katika biashara zetu. Na Baba, tunarudisha sifa, enzi na mamlaka kwako, kwa sababu ni wewe uliyetukomboa siku ya leo, ni wewe uliyetuweka huru siku ya leo. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi wale tunaweza kurudi, tutarudi. Chukua sadaka yako tuweze kumshukuru Mungu. Ukishachukua sadaka yako, simama juu na hiyo sadaka tumshukuru Mungu. Nitaomba kwa ajili ya sadaka na kufunga. Utakapotoa sadaka utakuwa huru kuondoka. Tusisahau Jumatatu tunaanza semina siku 4. Huu mwaka mpaka tunafika tarehe 30 lazima kuna vitu vimeeleweka kwetu. Haiwezekani aina hii ya maombi, haiwezekani aina ya neno, haiwezekani watumishi kuja alafu tukaondoka jinsi tulivyo katika huu mwaka. Haiwezekani. Tutavuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Basi simama na sadaka yako pale ulipo. Baba, tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa namna ulivyojifunua. Asante kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu wako ameonekana dhahiri kwenye maisha yetu. Asante Baba kwa sababu hakuna mpaka tena utakaotuzuia. Tumevuka kwa ushindi na tutakuja kuhadisia na kuyasimulia matendo yako ya ajabu. Mikononi mwetu tumeshika dhabihu. Baba, tunaomba ukapate kwenda kuzipokea, zikafanyike harufu njema mbele zako. Na tunapoondoka mahali hapa kurudi majumbani kwetu, tunaomba amani yako ikapate kwenda kuwa nasi njiani pote, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Basi amani ya Kristo ipitayo amani zote iwe pamoja nasi sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Niko ndani ya Yesu mimi.